Wacha ujinga bro.
Mofa Junior, shika huyo jamaa. Junior, shika huyo mtu. Bro, unapiga nani?
Hao ndio mwenye kutoka mnatoka.
Ah. Ah bro, sikiza. Sasa unataka kupiga nani?
Ana.
Ah ah.
Ona bro.
Unataka ni nani?
Bro, ona.
Kitoo soma.
Yeah.
Shika hii.
Bro.
Ah bro, acha ujinga eh.
Wewe. Ona, ona.
Bro.
Unajua?
Bro.
Sikiza one. Ndakuchapa moja kwisho, unasikia?
Bro,
Unasikia?
Eh?
Wewe bet.
Ah ah.
Unasikia?
Tulie kwanza. Tulie bana wewe.
Toka hapo. Toka hapo.
Check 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 check. Yes. It's Kitoo Smart KE TV. Tukiwa upande wa wapi? Huku ni Western. I think Mofo umeonyesha mahindi. Behind the camera pia tuko na Kitoo Smart KE hapo, lakini anakuja. Wengi I think mnanijua. I'm Junior BKE ama ukipenda Western King. Leo tumekuja kutembea huku Kitoo. I think sasa leo huku ulisema huku tukuje huku chini juu watu huku chini wanapenda.
Tuko maeneo ni ya kina Junior, na kwa hii maeneo manze Mova, Juma wameamua wamekuja sasa. Kuna watu Mova ameniambia, Junior ameniambia tuwasanie.
Walikuwa wamejificha huku.
Na huyu demu ni mrembo.
Mofo mulike hawa watu kwanza. Na Kitoo chunga hawa watu.
Acha tu.
Unajua huku hivi nimeona tuko kwa msitu.
Huyu tuko kwa msitu, si ndio? Mova, unawaona?
Sijapenda hiyo.
Acha niwakute tu wakiwa wakikujanga hivi. Wanapika picha.
Watu wanataka kutuonyesha nini kwanza?
Ushago pia wana lori. Acha niwakutie tu kwa hiyo picha imeonyesha wanajuana hao. Saseni?
Poa.
Naomba niwaongeleshe kidogo. Bro.
Yes.
Naitwa Kitoo.
Naitwa?
Mimi naitwa Kitoo.
Kitoo, yeah.
Kuna naulizanga watu maswali. Nilikuwa naenda hii barabara, sijui inatokea wapi nikipanda hivi.
Hii barabara inaenda hivi, inatokea mahali wanaita chupa.
Chupa.
Chupa kwa soko hapo hivyo.
Chupa ama chupa?
Chupa.
Chupa.
Chupa. Una maswali bwana.
Sorry, yani ile unajua umeona chupa. Nilikuwa naenda hivi lakini nikawaona na mimi naulizanga watu maswali couples.
Couple.
Nimeona uko umeshika pale mama pale ukamshika hivi. Then ni kama tena ukachukua simu nikaona mama naye amekupiga picha.
Unajua?
Nikaona these might be the couples. Nikaona niwasimamie kama tunaweza ongeleshana kidogo.
Unajua?
But mimi okay. I normally record.
Yeah.
So nikiongea hivyo kuna kamera pale.
Ehe.
So sijui kama mnaweza kubali tuulizane maswali.
Ai. Kidogo kidogo kwanza, mbona nichukua kamera? Niko smart bwana. Mbona nichukua kamera?
Okay, mimi nakaanga maeneo ya Nairobi na naulizanga tu watu maswali mbili tatu. Huku sasa naona mna watoto wanaenda kutairiwa. Nasikia wengine hapa wanaminya ama ni nini?
Hiyo tu ndio hali tunaendelea endelea ku si unajua sisi wenyewe kama Waluhya huku hivi, si ndio? Tunasemanga esilukha yefwe.
Esluho. Ndio kumaanisha bro.
Yaani unaona yani
Madam, mmekubali ni wa record tusimame hapa tupige story kidogo?
Aya hapana. Aya aya hapana.
Utakubali?
Ai, anaturekodi.
Ni si ya bro, si unaona hata na record na simu hata si kamera.
Aya hapana, wewe fanya hivi. Si hiyo biashara huku hivi. Kama kujua huku ni ushako. So unaturekodi yani unataka
Ah, bro, tuelewane ni kurecord alafu nami nda ku appreciate na kalunch.
Aka. Kama ni kalunch shika.
Ndakubaya kalunch, sio madam? Nimeuliza maswali kidogo alafu nami ndabaya kalunch.
Sawa, nimekubali. Kama ni kalunch.
Tusimamie wapi? Hapa hivi.
Ah, hapo.
Hapa tuko sawa?
Hapa tuko smart.
Hapa tuko sawa? Sasa bro, mimi sina ubaya.
Yeah.
Kwa majina naitwa Kitoo.
Ehe.
Nafanya na ETV, najiita Kitoo Smart K ETV.
Ehe.
Na mimi niko na jamaa, huyu jamaa anajiita Moffat.
Unajua si mbaya.
Si naulizanga watu maswali kidogo.
Kama
Sio madam unaitwa?
Naitwa Mary.
Naitwa Mary. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Paple.
Paple.
Yeah.
Hiyo ni jina yako ama?
Hiyo ni jina yangu Paple.
Paple.
Yep.
Kwa ID nikienda napata Paple.
Paple. Ukienda kwa IT utapata Paple. Yep.
Kuna demu mrembo.
Ah, hiki ni kama kako smart.
Asante.
She looks beautiful.
Yep.
Huyu anakaanga huku kweli?
Thank you.
Anakaa Nairobi.
Anakaa Nairobi.
Unajua wakati uliniambia unakaa juu. Ai,
Mimi nakaa pia huko Nairobi. Madam, unakaa Nairobi wapi?
Yaani unajua ni mpaka nikafikiria eh?
Ndio Kiambu County.
Unakaa Kiambu County.
Ah, Githunguri.
Kiambu wapi? Unakaa Githunguri. Umetembea huku lini?
Ndio nimefika jana.
Umefika jana?
Eh.
Nimefika jana alafu sasa tunaona ndio ati yani venye tumekutana hivi usiku.
Ulifika jana jana saa ngapi?
Jana usiku.
Sasa leo ndio yani
Acha sasa nisimame katikati niulize maswali. Ulifika jana usiku?
Eh.
Unakaa kwenu ama unakaa na huyu?
Kwake, usikii unataka kuniharibia?
Anakaa kwake.
Mimi ndio mzee wake.
Oh, mnakaa na yeye.
Eh.
Ah, sasa nilikuwa nataka kuuliza kama umenyoroshana ama hapana. Sasa nyinyi mshanyoroshana, si ndio?
Sasa nimekula mali yangu niko safi. Ndio sasa nimemwambia at least nimpembeze huku hivi yani.
Yeye apate fresh air.
Apate ka fresh air.
Eh, bro, jamba.
Unajua eh?
Hii kampuni nayo kaitoa wapi?
Hii. Si unajua ni mkulima, unajua ushako kazi ni?
Hii si ya wakulima.
Tunafanya kazi ya ukulima. Sikiza uone.
Hii si ya wakulima.
Ya tunaelewa tu yani mimi niliona badala yani understand bana bro. Sasa hii ndio tunamundia mali ndio huko juu mnakula. Unaona?
Mm.
Eh.
Sasa mimi huuliza maswali mbili tatu.
Maswali kani hii?
Mimi naulizanga maswali.
Umesiti tu, umesiti tu yani. Sikuelewi yani, siku understand.
Mimi huuliza maswali mbili tatu about the couples. Sasa unasema mzigo ushatembea nayo.
Bana, nishakanyaka. Kwanza nilikuwa na kiu. Hey, nilikuwa na kutu buda.
Cheki, amekuwa na kiu ya miezi ngapi ama miaka ngapi? Umekaa miaka ngapi?
Karibu mwaka.
Karibu mwaka.
Mm.
Lakini wewe pia unanyoroshana huko. Si ndio?
Ah ah.
Hmm.
Mi sina mtu huko.
Huna mtu. Aya, bro, kulingana na hii, sasa mmekuja maswali vizuri.
Naongea aje?
Bro, kulingana venye inaendelea hii kitu.
Eh.
Hujaiji siku moja ukajaribu ukasema maybe ushuku mama juu ako mbali?
Unajua siwezi shuku yeye kwa sababu tumekaa muda. Siwezi shuku yeye, mbona naanza aje na anakaa kwangu. Mimi ndio na huko mahali anakaa mimi ndio nilifanya akafika huko juu.
Wewe ndio ulifanya aende huko.
Yeah, mimi ndio nilifanya akaenda.
Ni gani ningependa kuuliza huko unafanya nini, shughuli gani huko?
Nilikuwa attachment ya plumbing huko.
Wewe ni unatengeneza maji?
Eh.
Ah, umemaliza attachment?
Eh.
So umepata kazi ama bado?
Bado.
Ndio unatafuta.
Mm.
Si nikupee hii platform yangu, maybe utafute kazi pale. Tukienda elezea watu sasa. Omba kazi pale. Mwenye anataka akupee kazi, omba kazi sasa pale.
Mi naitwa Mary Plumber.
Omba kazi.
Nataka kuambia mtu yeyote mwenye ako na kazi, naweza connect maji, naweza connect hizi choo, shower.
Ai.
Na mwenye ako na kazi anaweza nipata kwa namba yangu 0713 60.
Ah, usipeane namba. Napeana yangu, alafu mtu kuna wengine ni watapeli. Ni ukweli. Bro, watu wanaweza iba mtu wako.
Wanaweza niibia.
Usisome namba. So mwenye anataka msichana hii namba ya kazi anapiga namba yangu iko pale na mimi namconnect na huyu dem. Wewe utaniachia namba yako. Si ni ukweli?
Mm.
Eh, juu wewe ukipeana namba yako kuna wengine wanataka tu wakunyang'anye kwa huyu, wengine wakudanganye, wakutoa kwa kufikisha Nairobi, wakuibe. Unaona? So it's like wewe mimi ndapeana namba yangu, I confirm everything, najua kazi iko fiti, then I send you there. Si ni kweli?
Sawa.
Uko sawa na kazi?
Uko sawa.
Sawa. So bro, nimeuliza maybe mkiwa huko umewahi fikiria siku moja ucheat baba?
Sijawahi fikiria.
Hujawahi fikiria kumcheat?
Eh.
Bro, umewahi cheat madam mkiwa huko?
Ah, sasa naanza aje? Mimi kitu yangu naekanga poa nikijua niko na kitu bana.
Uko na kitu.
Sasa niko huo ni macho venye niko smart.
Uko fit.
Nimekula poa.
Bro, umefurahia. Madamu ulimpea nini? Jamaa amefurahia. Eh. Ulimpea nini?
Si kitu alikuwa anataka, mali yake nilimpea.
Aha.
Eh.
Ukafika saizi hata pia uko relieved.
Uko sawa.
Uko sawa. So mimi sitaenda mengi. Bro, hujai shuku mama?
Ah, hiyo mambo na kushuku ilishe na wakati bana.
Mara ya mwisho ulishika simu yake lini?
Mara ya mwisho sishikangi kwa sababu si kushika simu yake ni siku nilikuwa nanunulia, siku na buy.
Na siku yenye alikuwa na ehe.
Siku yenye alikuwa na buy ndio nilishika simu yake.
Si eti yeye anakuanga kazi Nairobi, ni alikuwa ako shule, ako tu shule, si eti alikuwa kazi Nairobi.
Alikuwa shule. Ni hivyo tu, lakini simu yake kushika mwisho, hata kushika mwisho venye nilitoa tuga hiyo tu.
Madamu je, kwa Nairobi maybe kwa shuku maybe baba anakucheat huku nyumbani?
Sijawahi. Juu upendo yani, naweza fika mahali yani uone mtu amekupenda sana mpaka useme tu, ah, yako sawa.
Hujawahi. Upendo. So kama ningependa kuuliza tena swali lingine la mwisho lenye mimi ningependa kuuliza alafu tuendelee. Sasa nikasema nikupee simu ya baba ushike. Unaweza ishika?
Si yako nayo.
Hii ni yako.
Hizi ni yangu. Ai, wallahi hii ni yangu.
Na yako iko wapi?
Mi yangu sikuja nayo.
Hauna simu hapa sasa?
Iko nyumbani hatu mazu. Si nime bro, nilikwambia sisi alikuja jana, tumekuja kujibamba.
Kujibamba.
At least eh?
Sasa madam hauna simu hapa?
Sina, niko na kadogo.
Oh, kuna kadogo kasimu kadogo. Hebu kalete tuone. Sisi tutaangalia tu venye iko. Bro, unasema hii ni yako?
Hii ni yangu.
Unaweza kubali mama pita pita na hii simu kidogo?
Kupita pita.
Kama amepita ameangalia messages, ameangalia nini. Unaweza?
Mbona sasa?
Huwezi kubali, madamu tuone yako. Akando kako. Uko na nyingine kubwa kama ile lakini umeacha kwa nyumba. Ikichukua moto. Hizi simu si kwa ubaya. Unaweza kubali tuangalie. Juu yake kako ni kadogo yeah. Unaweza kubali tupitie kidogo bro tuone mama.
Ya bibi yangu.
Mama alikuwa anakaa Na yako.
Kama ni mama ni sawa. Yangu? Poa tu, si mbaya.
Kama ni sawa haina shida. So bro, mi waambia mtu cause maybe madamu amekaa nje sana na wewe pia umekaa huku sana na ulimchoose unampenda. So mi utake like dakika moja dakika moja na kupea uambie mama maneno matamu naye pia akwambie. Alafu tukuje tuangalie hii simu, si ndio? So mi sina mbio, mi ndawapea hii simu. Sijui nipee wewe ama nipee wewe. Mwenye yani ushike mama hivi, mwambie mama.
Sina ushika aje na ni Bana.
Ah, bro, ngoja kwanza.
Mimi kitu ya mine eh.
Sasa fanya Mwambie akimaliza pia umwambie maneno matamu. Mimi naenda tu hapa nyuma ya kamera alafu nikikuja tupita pita na hii tuangalie mambo iko namna gani.
Nimwambie tu maneno matamu.
Mwambie maneno hujai mwambie. Shika hivi ndio sauti record juu na record sauti na hii. Mwambie tu maneno matamu yenye hujai mwambia. Na yeye pia umwambie mbona ulimchoose umeamua kukaa na yeye kitu kama alafu nikirudi niwauliza maswali mbili tatu alafu mimi nikuje nipite na hizi simu. Si ndio?
Ai, sawa.
Haya, mwambie basi
Kama ni hapo tu. Babe, nilikupenda uko na fika, hebu penduka. Unaona? Nilikupenda kwa sababu alafu kashingo nako kikaona, alafu sauti nayo yani mama. Sijui mimi ulinipenda kwa nini. Hata kama nakaa ushako lakini mimi nakupenda. Uko smart.
Ndio.
Yaani sauti peke yake ndio ilifanya mimi yani ai nasikia roho yangu yani inafanya tu tu tu. Sasa sijui wewe ulinipenda kwa sababu gani? Unaweza niambia nijue tu yani sina shida. Si unaelewa?
Mi nakupenda juu ya upendo wako, uko caring. Halafu kuna watu huku nje wanasema sijui wewe nini, lakini mi nakupenda tu venye uko, sitaki kusikia maneno ya watu.
Si unajua mapenzi ni ya watu wawili.
Unampenda hutaki kusikia maneno ya watu.
Sitaki maneno ya watu.
Mimi nimevaa sweta nione. Mova ameniambia ameshika sweta yangu amechoka, anataka mimi nishikie.
Sawa.
Okay, wewe hutaki kusikia maneno ya watu. Na bro wewe pia unampenda. Nimesikia ukimwambia hata kama unakaa mtu wa ushago, lakini unampenda.
Mimi nampenda.
Yeah. Okay, madam ukiwa huko ni challenges ni kama gani unapitianga? Mmeoana ama mna date tu?
Kudate?
Yaani ni bibi yako ama Okay, challenges ni kama gani bro unapitianga kwa madam?
ni bibi yangu?
Ni challenges gani? Yaani nasema challenges kwa Kiswahili zinaitwanga aje Mova?
Changamoto.
Changamoto gani zenye unapitia?
Changamoto zenye napitia, mimi kitu najua huyu bibi yangu as in tangu tuoane saa hii tumemaliza miaka 3.
Hizi miaka 3 maybe mko na mtoto ama hamna?
Tuko na mtoto.
Ni ukweli?
Ukweli tuko na mtoto.
Changamoto ni gani unapitia?
Changamoto yenye napitia saa hizi yani huyu bibi yangu huyu wakati nilimchukua unajua alikuwa angali, si unaelewa tu yani alikuwa, lakini venye nilimbamba bamba hivi nao bwana kuna manguruo huku nje Ayo bwana wanataka.
wanataka. Hizo ni changamoto unapitia.
Sioni changamoto nyingine bwana.
Hizo
hawajui kuna karama, unaona?
Wanamsumbua.
Ayo wanamsorora bana.
Hizo haya, madamu wanapitia changamoto gani kwa hii mapenzi yenu maybe?
Sasa kama nikikuwa huko nafikiria mtoto saa hii ako nyumbani na baba yake, anakaa aje? Ama maybe wameleta mama mwingine ndiye analea mtoto.
Lakini unakuja ni kushuku tu, lakini si eti iko hivyo. Saa mtoto ni msichana ama ni kama mvulana?
Ni msichana.
Oh, mko na katoto kasichana? Oh. So wewe unafanyangaje kuepuka hizi machangamoto na maswali mingi kumshuku? Unafanyangaje ndio uepuke?
Sasa mimi nakaa naangalia, lakini sidhani kama anaweza fanya hivyo. Juu nikianza kuuliza watu tena unaweza uliza mtu aende amwambie tena ilete maneno.
Sasa unakanyakia tu wewe mwenyewe una deal na hali yako. Bro unafanyangaje kama madam ni mrembo na unamshuku? Unafanyangaje kuepuka changamoto?
Kitu mimi hufanya mimi nikiona yani kuepuka changamoto mingi, mimi nikifika, si umeona kama saa hii ametoka Nairobi. So nikitakani ni yani mara mingi mimi naonanga ili niingie shamba nichape kazi yangu nitoke, Niache kushuku vitu mingi yani unaelewa tu yani watu wa farmers.
Uache kushuku vitu mingi.
Si unaelewa kazi yani one two. Ndio maana unaona nakaa hivi. Unaona venye nakaa yani.
Nimepeana simu yako? Oh, siku ndio hizi hapa kwa mfuko. Nimedhani nimezipeleka wapi, kumbe iko hapa hivi. So tutaanza kusoma messages.
Acha tuanze na haka kadogo na tumalizane nako juu hakananga kazi mingi, si ndio? Acha tuanze na haka kadogo. Bro, acha tuanze na haka kadogo. Haka simu unafanyanga nini?
Simu. Kupigia watu messages.
Unafanyanga kila kitu.
Eh.
Hapa hivi kuna msichana wa MSF Liz, kuna unsaved number, alafu kuna mtu anaitwa Apiton.
Paple.
Umemsave nani huyu?
Paple.
Paple. Umemsave jina yake? Ah, umemsave nani?
Si hivyo, alafu nikaeka emoji ya love.
Oh, maybe kwa hiyo simu nyingine, si ndio? Hapa nimeona tu Paple. Kuna Miriam, kuna Shiku. Kuna nimeona mtu hapa Dramatic. Dramatic ni nani?
Ni mtu tu wa kazi.
Oh, anapenda kuna watu wanapenda madrama kwa kazi, si ndio? Hata mimi kwa hii kazi yangu, Mova anapenda madrama. Sasa pia mimi namuitanga sometimes dramatic. Alafu kuna Kuvati. Kuvati ni nani?
Hao tu ni watu wa huko wa kazi. Na majirani.
Majirani wa huko tu. Tuingie kwa direct messages. Kuna make sure umekam kesho by jioni kuchukua equipment. Huyu anajiita Mtua. Uende uchukue equipment ni za kazi. Make sure umekuja by kesho jioni kuchukua equipment. Kuna jamaa hapa amekuambia utakam kuniona lini? Kwa kila wakati unaniambia uko busy. Utakam kuniona kwa sababu kila wakati unaniambia uko busy. Then akakuongezea message nyingine akakwambia kama unataka nikutumie fare uniambie, but bora isipite 100 bob. Hii ni nani? Mbona anakuita uende? Bro ni nani?
Ai. Sasa unajua atasema juu simu yake.
Ni nani madam?
Sishikangi simu yake.
Huyu mwenye anakuita ati sijui uende.
Kwanza ni nani?
Kila wakati akikuita uko busy ni nani?
Si ni mtu tu wa huko, alikuwa mtu wa kazi na akatoka.
Sasa anakuitanga uende wapi?
Si alitaka tukutane, lakini sasa mimi niko kwa kazi tena siwezi, sitaki kuharibu ndoa yangu.
Bro, hiyo unaichukulia kisi yako tu sawa. Si hajaenda.
Hujaenda?
Sijaenda.
Muulize kama hujaenda.
Sijaenda.
Ah, hujaenda uka
Sijawahi.
Bro, mbona unaenda hivi bwana? Unajua ulikuwa umekuja mzuri lakini naona mahali tunaelekea.
Na tuelekee hivyo bro, kwa unashuka.
Tuelekee.
Tuelekee vibaya. Bro, aka simu unaweza angalia wapi? Kwenye sijaangalia hizo tu message zimepatikana, hakuna zingine. Angalia tuone penye sija confirm. Director, tuko sawa? Ni wapi hatujaangalia? Confirm.
Mimi naona iko poa.
Haya, mpe kama tumbo kake.
Kadude.
Acha tukija kwa hii yako sasa. Hii yako ndo unasema.
Si unajua tunakuanga Ndio hiyo.
Nimeona hadi umemweka kwa screen. Alafu simu yenu yenyewe hainanga password.
Hainanga. Sasa unajua
Yaani amemweka kwa screen ni mrembo, asitaki kuwaonyesha. Amemweka kwa screen ni mrembo sana.
Unaelewa tu, unaelewa tu ushako wenye kunakaa.
Ushakaa mwekangi simu password.
Hakuna wakora.
Haya, tuendelee sasa. Hapa kuna kuka. Umemsave nani madam?
Ah, madam yangu nimemsave. Si unaelewa tu majina ya ile ya mapenzi.
Baza bro, mimi nitaelewaje kitu umesave?
Yaani nimesave, yani nimeweka kama waka love na nimeweka kale katoti ka love na nimeweka babe.
Na babe.
Unaona aje?
Ndio hii. Ndio hii. Unajua mademu mkiseviwanga na emoji huwa mnafeel aje?
Tunafeel poa. Raha.
Mkiseviwa na emoji mnafeel poa?
Yaani unaona si ni venye mimi ni save hiyo, si ndio? Yaani nilifikiria mahali eh?
Emoji zinakuanga tu ni katuni zinakuanga kwa simu ama?
Ai.
Si tu katuni katuni tumechora chora hapo kwa simu.
Pia ni upendo, ni upendo fulani.
Yeah, you are in love with the cartoons in the phone.
No.
Lakini bro, mbona
Haya, acha tuangalie. Nimeona imeseviwa haya hii.
Message zote ama ya babe peke yake?
Hii ni nasoma tu, hata ya bebu sisomi. Hii ni namba yako.
Eh.
Hii ni namba yako. Alafu kuna mwingine anaitwa Joy wetu. Joy wetu, alafu kuna Kuka, kuna Felicia, kuna Juma, kuna Joy wetu bado, kuna Juma, alafu kuna Mamu.
Huyu Joy wetu nampigia simu kila dakika, huyu Joy wetu. Kuna Joy Airtel, alafu kuna Yvonne, kuna bro Airtel, kuna bro Saf, kuna Peter. Unashuku nini hapa? Hakuna.
Kuna hapo kwa Yvonne.
Yvonne unamjua?
Kuna beshte yangu anaitwa hivyo, sasa sijui kani.
Kama ni yeye.
Lakini sidhani.
Unashuku tu Yvonne peke yake. Bro, Yvonne ni nani before? Yvonne, before tuingie kwa messages, tumeingia kwa Yvonne ni nani?
Yvonne. Yvonne ni mtoto ya mjomba.
Mtoto ya mjomba yako.
Ni mtoto ya mjomba.
Haya, tumeingia kwa direct messages. Kuna Safaricom, kuna eCitizen, kuna Okoa Jahazi, kuna M-Pesa, M-Shwari, Juma Calls, kuna I try to call. Alafu kuna Yvonne hapa hivi. Yvonne amefanyaje? Try call kutoka kwa Yvonne, call, try call, try call, try call. Alafu akakwambia nitakujia Saturday, hope utapatikana in the evening. Ukamwambia saa 5 nitapatikana jioni. Wewe ukamwambia saa 5 nitapatikana jioni kwa asubuhi nitakuwa kwa kazi ya kukatakata miwa. Ni uongo ama ni ukweli?
Ni ukweli juu si unajua ni mtoto ya mjomba sana anatembeleanga, anapenda kukam kunitembelea kila Saturday.
Napenda kutembelea kila Saturday.
Si unajua ndio nakuanga bure at least yani.
Hebu tuandike hapa hivi, hebu tuingie.
Lakini usiendelee sana.
Tuangalie WhatsApp, tuandike.
Ai, Ah, si hakuna si.
Andike babe.
Kama tunachelewa.
Mnaenda tu. Umesema Yvonne nani?
Nimemsave tu Yvonne.
Nimeandika tu jina babe. Na imetokea kwako na ikatokea kwa Yvonne. Sasa Yvonne ni nani?
Yvonne.
Yeah.
Ah, Yvonne ni mtoto ya mjomba.
Unajua Yvonne? Mwenye anasema mtoto wa mjomba.
Kuna beshte yangu. Mimi sijaisikia nini mtoto anaitwa Yvonne.
Huko ni beshte yako. Lakini beshte yako anaitwa Yvonne.
Eh.
Sikiza sasa hapa hivi.
Bro, usiende haraka. Hapo mahali mbona unasifuatilia sana?
Ah, wewe tuambie tu basi. Sasa wewe jitetee, Yvonne nani? Sikiza, ameambia Yvonne hivi. Hope nimeandika babe. Babe, hope,
Ona, mbona unasiti sana?
Babe, hope you are doing good. Akamwambia niko poa.
Ona, ngoja, ona, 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 ona,
Huyo ni Yvonne. Na ukamwambia akakwambia Saturday, last Sunday ulinipeleka mbio ati sikutosheka.
Ona, bro.
Wewe ukamwambia babe, si ulijua ifaa niende nikate miwa.
Ona, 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 fanya, ona, sikiza bro.
Waje kunishika.
Ah.
Ukaambia Yvonne, Yvonne
Ona, ona bro, ngoja kidogo.
Huko kwanza tuone ni nini.
Sikiza. Ukaambia Yvonne,
Kwanza. Sungoje.
Wachana huyu jamaa, hawa ni kama ni matapeli. Watu wa bora.
Sikiza, ukaambia Yvonne, Bro, ukaambia Yvonne, si Sunday utakuwa.
Sikiza, ona, please, babe. Mimi nakuamini. Ona, bro.
Nda make sure nimekupea yote venye unatakanga. Yvonne akakwambia,
Ona, ona,
Yvonne akakwambia imagine niko kutu mbaya.
Bro, kuniharibia nyumba.
Yvonne Yvonne akakwambia niko kutu mbaya. Wewe ukaambia Yvonne hata mimi niko kutu mbaya. Bro, sikiza. Ah, bro, sikiza. Sasa unataka kupika nani? Ah ah.
Ona, bro.
Unataka
Bro, ona, usilete hii shida.
Una cheat na unaleta shida.
Bro,
Tulia kwanza.
Unatolea nani mshipi?
Bro,
Tulia tusome.
Yvonne ni nani?
sikiza, ona, sikiza, ona, fanya hivi.
Tulia tusome hizi message.
Ona.
Yvonne ni nani?
Kitoo soma.
Shika hii.
Bro.
Ah, bro, acha ujinga.
Wewe. Ona, ona.
Bro, Bro.
Unajua. Acha ujinga.
Mobile Junior, shika huyo jamaa. Junior, shika huyo mtu. Bro, unapiga nani?
Hao ndio
Kama ni uongo mbona unaleta vita?
Ah, tulia kwanza.
Si utulia nani?
Tulia kwanza. Sikia.
Wacha vitu nyumbani. Wacha vitu nyumbani.
Nani, shika hizo.
Tulia kwanza.
Bro, unataka aje?
Nyumba, si ndio?
Junior, shika huyo jamaa. Mshike nisome.
Hapo tumetoka na Nairobi.
Soma hizo message.
Hakuna kusoma.
Akaambia Yvonne, babe unakuanga mtamu.
Hakuna.
Aya, kumbe ni beshte yako, ni beshte yako. Amesema na Mary akikuja kukundua hii kitu. Ukaambia Junior, Junior shika huyo jamaa. Junior, shika huyo jamaa. Junior, shika.
Umetoka Nairobi.
Adina Mary wacha kelele nani? Adina Mary akikuja kugundua. Yvonne akasema, Yvonne aliuliza,
Nairobi, si ndio? Ulikuwa umeenda Nairobi.
Mbona hutaki tuangalie? Mbona hutaki?
Bro, tulia kwanza.
Mimi huwezi nifikia nani?
Umesema ni mtoto wa mjomba.
Sikiza uone. Mbona unafuatilia?
Soma.
Amemuuliza,
Babe, ona.
Tulia kwanza.
Bro, mimi
Wewe. Unajua? Unajua hapa ni ushako. Unakuja hapo kuleta kitu sio?
Achana na yeye.
Bro.
Tulia kwanza eh.
Sasa unanipigia nini na una Sikiza, msichana sikia venye amesema.
Bro, tulia hapa. Soma hizo.
Sikiza uone.
Sikiza venye amesoma, amemuuliza hivi, na Mary akikuja kujua, huyu akamwambia Mary atajua aje?
Wewe ukamwambia Mary atajuaje? Si Mary ako Nairobi. Si Mary ako Nairobi. Wewe ukaanza kumwambia. Ukasema
Babe, ngoja.
Msichana kuja, msichana kuja. Msichana kuja.
Ona babe.
Nani mkora?
Nani mkora?
Mary, unajua Nani yako wapi?
Na message ndio hii.
Yvonne, umeongea na Yvonne?
Sijaongea na yeye.
I love you. Unaona kuona nakupenda. Ona. Babe, please. Please. Please ona watu ni wakora.
Nani mkora?
Wewe utakuua bwana.
Nani? Wacha kuniletea kelele.
Kila wewe ni criminal.
Tulie.
Babe, sikiza uone. Babe, ona. Mimi nakupenda.
Basi utulie.
Nani?
Tulia.
Junior, shika huyu jamaa.
Utulie.
Si utulie.
Unaenda wapi?
Tulie,
Babe, ndio umefika chana. Sikiza uone ndio umefika chana. Ndio umefika chana.
Unataka aje bro, wacha.
Tulia.
Ita huwa. Wewe ita huwa.
Tulia kwanza.
Ubaki Nairobi sawa?
Tulie.
Umesikia?
Bro, acha
Ubaki Nairobi sawa?
Wewe utulie.
Ubaki Nairobi sawa? Ubaki Nairobi.
Nimesoma.
Maliza hizi message.
Ubaki Nairobi sawa?
Ona, sikia.
Mbona hutaki kutulia? Haya, mwachilie.
Sikiza.
Tulia.
Mwachilie utulie. Nataka Yvonne.
Eh, tuulize Yvonne.
Aje ni mtoto mchomba.
Ni mtoto wa mjomba, acha
Namba huyo Yvonne.
Ni mtoto mchomba.
Chukua hiyo namba kidogo.
Ni mtoto mchomba bro.
Pigia Yvonne.
Wewe bro. Unasikia?
Bro, wacha kunishika shika.
Mpigie simu.
Unasikia wewe ni criminal.
Wacha Yvonne hapo.
Wallahi wewe ni criminal.
Kwa hii simu ndogo iko na
Mpigie tu na hii. Bro, mbona unafanya hivyo?
Wacha nikwambie. Wewe hii kazi ya wewe. Maneno ishaje babe?
Acha Yvonne
Mimi nakuamini, si ndio?
Leta namba tuandike nyuma hapo.
Andika hii namba hapa nyuma. Sasa hatutaki ujinga. Eh.
Kuamini Yvonne akuje hii story.
We. Sikiza uone. Ndakuchapa moja kuishi unasikia?
Bro, sikiza.
Sikiza uone. Wewe umekaa Nairobi. Huyu amesema anatoka Nairobi, si ndio? Kumaanisha mmekuja Nairobi. Hivyo ndio mlikuwa mnataka, si ndio?
Ulikuwa na nani?
Unidanganya mimi, si ndio?
Umechukua hiyo namba.
Hapa malizia hawa watu, mimi sitaki huyu nitampiga. Junior malizia, simama na hao hapo.
Sikia. Wewe umesema Yvonne ni mtoto wa mjomba.
Sikiza uone, Yvonne mtoto mjomba, mbona mnaingilia?
Na kwa nini unasema?
Na kama sikiza uone, wacha nikwambie usikie.
Eh.
Sipendi ujinga, unasikia?
Sasa bro ni ujinga gani? Si utulie tukuonyeshe.
Sipendi ujinga, unasikia?
Eh?
Wewe babe.
Wacha Yvonne akuje. Wacha.
Unasikia?
Tulie kwanza. Tulie mbaya na wewe.
Toka hapo bwana. Wewe kama nini? Wewe,
Si utulie wewe na wewe shida yako ni nini wewe? Huyu jamaa anataka aje kwani?
Nakunywa cha bangi.
Bangi umekunya bangi wewe.
Ah,
Patia bangi wewe.
Nairobi.
Ah, sikia wewe tulia. Ah ah. Tulia.
Unajua mimi nitamada.
Ah ah, wewe.
Huyu Yvonne amempea bangi huyu.
Tutulie.
Huyu amelewa huyu mtu.
Wewe tulia.
Wamshike lete namba.
Tumechukua hiyo namba.
Nataka nikunywe.
Tumechukua hiyo namba.
Bongo nipeni kikunywe.
Tumechukua ah.
Tungoje
Wewe ongelesha bibi yako, achana na mimi.
Mbona unavuruga?
Ongelesha bibi yako.
Endeni wote Nairobi.
Shida yako ni Tulie.
Nimekataa kweli. Toka enda Nairobi wote.
Bro, ni mkora wewe.
Huyu jamaa ni mkora huyu.
Enda wote Nairobi.
Tutulie wewe. Wewe enda huko.
Huyu jamaa ni mkora.
Ni mkora.
Mjinga wewe, muongo wewe.
Ah ah.
Mata.
Wewe achana na huyu demu wewe na wewe.
Huyu amekuja bangi, huyu amekuja bangi.
Achana na demu.
Usikie bila mapenzi sitadumu.
Wewe achana na demu.
Huyu jamaa ni mkora huyu.
Huyu kichwa imeenda huyu.
Kitoa hata roll out tu.
Umetoka Nairobi, umekuja kuniambia kichwa imeenda.
Wewe kichwa yako imeenda.
One day nimekuteti siku moja peke yake.
Umefanana, ona venye umefanana.
Achana na huyu.
Ona venye unakaa.
Wewe umesema hutaki huyu demu wewe.
Mimi nimelipa fees yangu.
Umelipa fees ndio?
Ulikuwa unafanana hivi.
Mimi ndio nilikuwa nalipa.
Ona venye umekaa.
Hii ilikuwa ya nani?
Ama ni wewe?
Ah, wewe kwenda.
Ilikuwa yake.
Kaa na hii simu mpaka tuite nani?
Kwanza tunaita
Unaringa na umetoka ushako.
Ametoka
Utarudi tu.
Umekaa, ona.
Utarudi.
Nani anaweza chukua mtu kama huyu ati bwana?
Waachana na huyu demu nani?
Madharau, si ndio?
Ona venye unakaa.
Wakati nimekuwa nikikudate. Wakati nimekuwa nikikudate.
Waacha ujinga.
Sitaki mtu mchafu.
Wakati nimekuwa nakudate.
Sitaki mtu mchafu.
One day peke yake nimekudate.
Sitaki. Sikutaki. Ushindwe pia wewe, sikutaki.
Tuita huyo Yvonne akuje.
Hata mimi sikutaki.
Tuite huyo Yvonne.
Eh, ukisema tumuite
Yvonne akuje.
Muite akuje.
Nimesema ni mtoto wa mjomba.
Ni mtoto mjomba, muite akuje. Kwani huwezi ongea na watu huko?
Si unaweza ongea nao, lakini mbona sasa unagombana?
Basi huwezi ongea na watu huko. Nagombana aje, mbona unaingilia?
Mbona kuna kelele?
Jamani muongo huyu.
Unaingilia aje?
Acha Yvonne akuje.
Nani simama huko wa.
Nataka nikupate kwangu.
Wewe simama ongelea.
Urudi Nairobi, unasikia?
Simama.
Nimesema urudi. Wewe, Kwendeni wote urudi Nairobi.
Wewe simama.
Eh, hizo vitu nazo naenda nazo.
Fala wewe. Fala wewe.
Wewe acha mambo yako.
Naambia nani wewe?
Wewe acha.
Rudi Nairobi na rudi Nairobi, unasikia?
Acha mambo yako.
Eh,
Bro, Bro, acha kutupigia kelele.
Nikupate huku.
Sasa una cheat na unaleta shida.
Nikupate huku utajua Na cheat vitu gani?
Una cheat na
Na chiti vitu gani?
Acha kutupigia kelele.
Urudi, unasikia? Umesikia?
Eh,
Nimedai urudi Nairobi, unasikia?
Ah, bro, acha kutupigia kelele.
Na tutaona.
Acha kutupigia kelele hapa, sawa?
Tunaona mwenye atakufanya kama mtu wa ushako. Nairobi hamwezi kitu. Kwa nini nakutoa Nairobi? Wewe,
Bro, siwache kelele.
Tuone utatoka Nairobi utakuja.
Acha kelele.
Niko mchafu lakini niko sawa. Upande wa mapenzi niko sawa.
Umevalia vitu kwa nguo. Hii ni vitu Kitu gani umevaa hiyo?
Upande wa mapenzi niko fala, usiniambie.
Madam, madam, huyu Yvonne ni best yako?
Hey,
Bro.
Yvonne ni best yangu. Mbona tukisema tuite Yvonne mbona hataki?
Huyu mtu ni mwongo.
Songa hapa kwa nini kwa kivuli?
Mbona hataki tuite Yvonne?
Nipe vitu zangu.
Ah, vitu zako.
Leta vitu zangu, leta.
Vitu zako. Hakuna kitu
Leta vitu, wewe vitu
Wewe naona nyang'anya aje demu vitu wewe na wewe.
Nipe vitu zangu.
Okay. Mova. My people, wacha tuone kama tutapata Yvonne. Nani? Wacha tuone kama tutapata Yvonne. Mimi nimesema thank you.
Mbona mnasisitiza kutafuta Yvonne?
Wa, tunataka. Wewe ndio ulimbaia simu, usimupee. Usimupee kaa wewe ndio ulibai simu usimupee.
Wacha tu mpaka Yvonne akuje kwanza ndio.
Nakwambia, ona sikiza ona.
Mofa kata hiyo kitu bwana.
Unasikiza?
Eh.
Namuita.
Wewe
Mofa kata hiyo kitu.
Goja.
Wewe.
Eh.
Wewe.
Na chiti lakini mdomo.
Wewe. Kaa uchoku ni ushako na utarudi.
Wacha mambo.
Mtoto akipotelea nyumbani anataka kurudi. Wewe.
Achana demu nani.
Msikuje kuniletea kisirani sawa?
Usijaribu kushika taya hapa.
Msikuje kuniletea.
Piga nani kwa wewe?
Acha.
Jaribu mjionee.
Wewe.
Jaribu mjionee bwana. Jaribu mjionee bwana.
Wewe acha Acha kushika shika hivyo.
Jaribu mjionee bwana. Mnasikia?
Acha kushika.
Mndamata. Mnasikia?
Tutakosana nani?
Shika shika aje kwani wewe.
Mndamata bwana, mimi si mtu mzuri. Nasikia?
Bro, tutakosana.
Hebu niachie
Sie tume
Hata ukisema wewe watu waachie.
Sasa niende nichukue vitu zangu.
Enda chukua.
Mova, kata hiyo kitu.
Mofa kata hiyo kitu tuite Yvonne.
Kata hiyo